Klabu ya soka ya Simba Sports Club ambayo makazi na maskani yake ni mitaa Msimbazi jijini Dar es Salaam, hapo jana ilianza safari kuelekea katika mashamba ya miwa pamoja na mchele kule mji Kasoro Bahari Morogoro, na hii leo imefanikiwa kufika ndani ya mashamba ya miwa tayari kabisa kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC Premier League ambayo itachezwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa Manungu kule Turiani tarehe 11 mwezi wa tatu mwaka 2023 majira ya saa 10 kamili za jioni. Simba Sports Club inaelekea Morogoro kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar ikiwa na alama 54 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, nyuma ya vinara Young Africans ambao wao tayari wamekwishajikusanyia alama 62 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Na kuelekea katika mchezo huo itapendeza sana kama nitakukumbusha mechi za hapo awali ambazo zimekwisha chezwa, nikimaanisha head to head between Simba na Mtibwa Sugar. Katika michezo 10 ambayo imepita ambayo Simba pamoja na Mtibwa wamekutana, Simba ameweza kupata ushindi katika michezo 6 akipoteza mchezo mmoja, yani Mtibwa akipata ushindi katika mchezo mmoja pekee katika hiyo 10 na draw zikiwa ni 3. Ikumbuke mchezo wa mwisho Simba Sports Club tarehe 30 mwezi wa 10 2022 katika mzunguko wa kwanza wa NBC Premier League, Simba alipokutana na Mtibwa, Simba aliweza kupata ushindi wa mabao 5-0 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mabao ya Simba yakifungwa na mchezaji Mzamiru Yassin Said Selemba katika dakika 38, Pape Ousmane Sakho dakika ya 48, Okrah Magic dakika 63, Moses Phiri katika dakika ya 73, bao la mwisho likifungwa tena na Pape Ousmane Sakho katika dakika ya 90 ya mchezo, tukishuhudia kadi nyekundu dakika 69 kwa klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Hiyo ni katika mechi ya hatua katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Mtibwa Sugar anakwenda kujiuliza hapo kesho katika uwanja wa nyumbani walikosea wapi na kukubali kichapo cha mabao 5-0 katika mchezo wa awali, na pengine Mtibwa anakwenda kujipanga na kuhakikisha naye anabakisha alama 3 katika uwanja wa nyumbani, lakini Simba naye anakwenda kujiuliza ni kwa namna gani anakwenda kuondoka na pointi 3 ugenini, ikizingatiwa kwamba katika mbio za ubingwa anahitaji kufanya kazi ya ziada ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Kwa haraka haraka nikiangalia michezo 9 ambayo Simba alikutana na Mtibwa tarehe 23 mwezi wa 6 2022, Simba alipata ushindi wa mabao 2-0 katika uwanja wa Taifa. Tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022, Mtibwa alimlazimisha Simba sare katika uwanja wa nyumbani ya bila kufungana. Tarehe 14 mwezi wa 4 2021, Simba alipata ushindi tena mabao 5-0 katika uwanja wa nyumbani. Simba akaja kupata na ushindi wa mabao 2-0 tarehe 9 mwezi wa kwanza katika uwanja wa nyumbani mabao 2-0. Tarehe 12 mwezi wa 9 2020, Mtibwa katika uwanja wa nyumbani alimlazimisha sare ya bao 1-1 Simba. Lakini katika uwanja wa nyumbani tena Simba akapata ushindi tarehe 11 mwezi wa pili 2020, Simba akapata ushindi wa mabao 3-0 pale Manungu Turiani. Lakini katika mechi ambayo Mtibwa alipata ushindi ni tarehe 13 mwezi wa kwanza 2020 katika uwanja wa nyumbani, Mtibwa akapata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Simba. Tarehe 13 mwezi wa 9 2019, Simba alipata ushindi wa bao 2-1 katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini katika mechi ya tarehe 28 mwezi wa 5 2019 katika uwanja wa Manungu Turiani, Mtibwa alimlazimisha Simba suluhu ya bila kufungana, yani 0-0 katika uwanja wa Manungu Turiani. Kwa maana hiyo, Mtibwa anapokuwa nyumbani basi anakuwa ni mgumu kwa namna fulani, aidha sare ama akufunge, na pengine hapo kesho Simba Sports Club anabidi afanye kazi ya ziada ili kuweza kujihakikisha nafasi ya kuondoka na point 3 katika uwanja wa Manungu Turiani. Hii ni Bongo News TV. Kuelekea katika mchezo wa kesho, una maoni gani? Je, unaitazama Simba ikienda kufanya nini katika uwanja wa nyumbani? Na je, Mtibwa atakwenda kufanya kazi ya namna gani katika uwanja wa nyumbani? Tuandike kupitia comment, utabiri wako ni upi katika mechi ya hapo kesho? Mimi ni mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, kiniita MC Jado utakuja kosea. Hii ni Bongo News TV, wakati huo tunazungumza michezo. Hadi wakati mwingine, till next time, bye bye kwa sasa.